بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumwingilia ziada za khairi mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, na ndugu zangu katika imani, tuendelea na kitabu chetu chikusimwira hukumu za somi na jero biidhnillahi tabaraka wa taala bimannihi wa judihi wa karami, na chisome ashabu al-a'dhar fi siyami Ramadan, wantu waja wakuhingwa udhur, wantu waja wana udhur dari mndani mu mwezi, mndani mwa kufunga somi. Yani kuna wantu ambao mneva somi nabula wakuhingwa udhur, manake hawakudaha kufunga, ni yajuzu kwa wao wafungule, neva wanafungula kwao hakupata dhambi male. Jero nachua manyo wantu hao ni wantu aina gani? Ashabu al-a'dhar fi Ramadan arba'atu aqsamin, wantu waja wakuhingwa udhur katika mndani mu mwezi wa Ramadhani wapangika mafungu manne. Wahum, nao mafungu awa manne. Fungu da kwanza, alqismu alawwal, fungu da kwanza, alaihim alqada'u faqat, wantu wao ambao wakuhingwa udhur fungu da kwanza, fungu da kwanza wo kwao ni wajibu wa lihe tu, si wajibu wala ve kafara wala si wajibu wa jamanye walishe maskini, kila msi walishe muddi chibaba la, bali wao kwao ni wajibu wailihe tu somi neva wanafungula, ni wajibu kwao walihe tu. Fungu da kaidi, alqismu athani alaihim alkafaratu faqat, fungu da kaidi ni mtu amba ni waji ambao ni wajibu kwa wowo wala kafara tu. Na kafara, ndugu zangu katika imani, neva chinaita kafara moja kwa moja sana muita kafara ya kirengeni, kafara ambayo mtu alete zogolo dinangaga, lete nguku intitu iza siku da arba jamanya vino waikuwa masharti la. Kafara katika dini yetu ya Kiislamu ni maarufu. Kafara ni maarufu, lillahi alhamd. Alqismu athalithu, fungu dakika tatu, alaihim alqada'u walkaffaratu ma'an, fungu dakika tatu ambao ni watu wakuhingwa udhuru wao kwao ni wajibu kuliha na kulava kafara. Ama fungu dakika nne, alqismu rabi', fungu dakika nne, la yajibu alaihim adaan wala qada'an wala kafara, si wajibu kwa wao kusomi kuiliha wala yani qada alaihim adaan wala qada'an, si wajibu kwa wao somi wailihe ndivyo wanafungula, wala kafara, wala si wajibu kwa wao wala vikafara. Hai chimanyo watu waja ambao wa kwanza kabisa kuhingwa udhuru ambao ni fungu la kwanza. Kwa sababu gani? Wagamgwa wowo waliha tu hawakulava kafara male, mbona wagamgwa wowo waliha tu? Wahum, na wao mtu wa kwanza kabisa ni almarid, ni mtu mnyonje, lakini unyonje ambayo alladhi yurja buruhu, unyonje ambayo watu wakutarajia kwamba yuno vino nahone, si mtu mnyonje ambayo watu wakata tamaa kabisa kuhona kwake, wantu walagula, wantu warafada, naam, wantu wamhudumia, wantu wamwegela kila sehemu, lakini wantu hawana raja kwamba yuno vino nahone, hapana, bali wantu wa matarajio yao ni sio 100% bali inadahikana yageuka ni 50 up to 100%. Mtu kama huyo ausi, mtu kama huyo ambaye kukutarajiwa kuhona kwake kupata afya kwake, somi ni vaina mneka, yeye ni wajibu kwake yeye somi eza ailihe.
Kwa sababu yuno kwa tarajio neze ahone somi neze afunge, lakini neva hakuna matarajio ya kuhona, huyo ni wajibu kwake yeye atenembwani alishe maskini. Naam. Ya kaidi almusafiru ni yule ambaye msafiri. Na safari alhamdulillah katika zama zetu zihuhizwa. Zamani wantu nakingira safari ya dakika na mtu afusagosha aitu Mogadishu aita na baskili aita na moto au aita Kismayo na moto na hana masafa matali sana, lakini walillahi alhamdu jaronga mathalan onga mamlaka alarabia as-saudiya kwera ndege ni masaa hause safari kama hiyo vihi wantu wajamanya wafungula. Kuna haja gani ya kufungula? Kuna mashaka gani kupata mwisira? Kuna dibu gani za kupata? La, ha, kullu shay'in Allah subhanahu wa ta'ala sahala Allah alaina, ma sha Allah alaina. Kwa almuhim yani musafir, mtu ambaye ni msafiri, lakini safaru qasrin, safari ya kuhunguza sala, safari ambayo kugamwa usevino neva dhuhuri nukaduka raka nne duka mbili, alasiri neva nani nne ha duka mbili, wama ila dhalik. Safari hiyo niyo ikuwajibika mhuyo sala adama akuzihunguza sala somina ao ahigwa udhuru asikufunga, lakini ana khiyari msafiri. Msafiri kama vile maulama wazungumzie msafiri ana khiyari, akaunga afunga, akaunga aleka. Ndo maana luvi neva jero anafunga fala shay'a alayhi, neva hanafungire fa alayhi alqada'u faqat, neva hanafunga basi hakuna chintu juu yake, hanafungire ye ni msafiri, safari ya kuhunguza hanafungire kwa sababu ya dibu ya sira, basi ni wajibu kwake somi ezailihi tu. Mtu wakatatu ambaye somi ni wajibu kwake ezailihi tu neva anafungula, ambaye ni udhur, alhaid, mvere apatigwe ni sakame ya wakati wake. Alhaid, mvere apatigwe ni sakame ya wakati wake, kwa zina maarufu apatigwe ni sakame ya chione wakati wake ubula, yeye afungire siku miromidi mathalan, ada yake yeye ichumirana na kumida mwisho, kumida mwisho huko sio jikalifisha nafsi yako kwa kunywa lulab madawa yaje ambayo ya kuziwia sufra na kudra, hapana. Madama ino ni kadri ya Allah jijimiza soma hizo ile baadaye. Kadhalika mtu wa kanne ambaye ni wajibu kwake yeye neva some nafungula, ni wajibu kuliha tu annufasa, wamame waje ambao wakupatwa ni sakame ya kutola suha kwa sababu yao ya chereko. Alhaid, sakame ya haidhi huwa damun tabi'i, ni sakame ya kimaumbile, yakhruju min rahimi almar'a, ni yafosa katika fuko la uzazi la mvere bila dibu yose, bila harajin, laysa min sabab, laysa yani la yakhruj bisababi maradin wala kadha, yani damun tabi'i. Neva mvere nabula wakati fulani basi apatwa na sakame hiyo. Na alhamdulillah maulama wa jamii qiyas wakati wake wawikia muda maalum kumanyikana muda huo neva unazidi wamanyikana ino si haid wala ni istihadha, ni damu fasad, neva wamanya ino vino ni haid. Lillahi alhamd. Amma nifas, ama nifas sakame ya kutula suha ni damu sakame ambayo ikufosa ulifuko la uzazi la mvere, sakame kukupuka baada ya nereka. Baada ya nereka ni haja katika urfu yetu ya Chizigula cha kama yoja ni umule. Kipindi chia cha umule aghlab yake ni siku 40 yawman, neva yani akthar yake na kwa izidi au sizidi tahala ijika siku 40 ni siku 60, lakini ghalib sana watu kiada watu wazoera mazoera yetu yani ni siku 40. Baada ya siku 40 vile waguka katahirika. Naam. Wakashano alhamil, mvere nanda kadhalika luvi ni wajibu kwake somi eza aili hetu mtu enanda, lakini sababu gani akulongera hivyo? Idha khafat ala nafsiha faqat, neva anayogohera yeye mwenye kwamba mie ninafunga nanda ino ninanayo, Sanda kujijimiza male. Kwa hiyo haja yanituma mimi nifungule, lakini luvi kuna kuliha. Au khafat ala nafsiha wa janiniha, au kayogohera nafsi yake yeye mwenye na kazana kakake mwenda. Unajua wamama wanambazi sana, Allah awalipe ujira wao. Yani duniani hakuna mtu anambazi kama nda ya were mwana amogohera mwanawe, amogohera mwanawe mwenda. Ya jamaa, mwana uno handa yake aswara mukuvu nevi nago kamsiuno sinadire sio napata ni shida. Katafakar mwisho kaeza na azma kwamba some nizalihe baadaye, bora aje ili mwanawe asipatwe ni madhara. Huyo ndio mame tata ana habari kaka kuzitika toa karata zake achira gutira sambusa. Naam, ya mtandatu almurdi, mame akongeza huyu vetata akongeza mame akongeza, Allah walipe ujira wao. Mame akongeza idha khafat ala nafsiha faqat neva ndo maana sheria imuha haki zake kamilan, imuha haki yake Allah subhanahu wa ta'ala, haki yake kamwiha mara ntatu maradufu tate kaingolu mwenga, kwa sababu mara nyingi sana matatizo ya kuwapata wazana kwa aghlab yake ni umasulia mpotovu wa wazazi, hasa wa chirume. Neve nagaluka mzazi wa chirume ni aqli, ni mwenye hakiri tamaman, aweza kugala masulia kisawa sawa, basi uharibifu ni mchache sana hata kuliko kuchumiza. Kubanika kugauka ni kudodo, kuchuma nuko gauka ni kwingi, lakini yeye mwenyewe nivana gauka nzembe, nivana gauka yani yeye mwenyewe hakujielewa yani. Hiyo kubanika gauka ni kwingi sana. Kwa hiyo mvere ambaye akongeza mwana, mame ambaye akongeza mwana, idha khafat ala nafsiha, neva anayogohera nafsi yake, jamaa minonkigwa nongeza mwana mwanono onha sakame yangu mumwiri yangu onha mere yangu, kwa hiyo nafungula nafunga somi msimjima mwana onha shida huenda yono pia nasakame njeche bati nagoha ikanibwiriza dibu afungula na mkulungu huyo Allah mjizi amlipe khairi afungule sono ujire tabu mame. Au khafat ala nafsiha wa janiniha au waradi'iha, au kayogohera ya nafsi yake, baada ya kuogora nafsi yake na kayogohe kamogohera monheza wake kaza na kake kaja kongeza, kwa sababu nevo unajiuza maswali yuno lazima onhe akonkwa ni mie lazima nje sina ili nongonhe mbwana. Tafakkur jibudeza lazima ufungule, lakini luvi weza kuliha tu, hakuna kafara juu yako. Wa mnane, almufattiru liinqadhi ma'sum, almuftir liinqadhi ma'sum, yuje ambaye akufungula kwa sababu ya kukombola, kwa sababu ya kukombola ma'sum, yuje sakame yake. Maana kukombola mtu, mkombola mtu, naam, yani kukombola mtu kwingira sehemu nyingi sana aweze kuhesabika, lakini bisharti, kwa sharti, idha lam yujad man yunqidhuhu ghayruhu, neva kunakoshekana yuyu mtu ambaye mwenye kumkombola mtu wake, walam yatamakkan min inqadhihi illa biliftar, wala hakukudahi kana male kumkombola mtu huyo isipokuwa kwa kufungula isomiyo, kwa kuifungula somi mtu lazima hakomboke. Mathalan, chitoa mfano wa wazi, kulagala mwana mwe bahari, wenawe alhamdulillah Allah akakuinya mogero. Kwa hiyo we unasomi kuirino mwibahari ja kufasana kuja kufasana kuja yadahikana numere mazi hivyo kukaula chintu ause nayo uwezo pia huna naho pia waunga kumkumba hana humtu gagatia chinasinya mtu hahana mtu ni weye au kulagala mtu momto. Kwa hiyo waita wakutoa machama yako na maburu yako vedo wakuminya kaza idula mndani ili wakombola mtu yuja lufu waza kuliha tu somi yako. Allah kulipe khairi. Naam. Kadhalika inda liqa'i al-adu, wakati wa kubwirana na adui, wakati wa kubwirana na adui.
Mndali mwi nkhondo, mndali mwi nkhondo maadui ntari, silaha za hawana somi, wengi wao ni makafiri. Nowanza kwanza nkhondo, uwezo hamna, nyose mfunga mia, nyose mwatandika mufungula. Luvi luvi nkhondo no kunatulia, kunapatikana amani na usalama, waweza kufungula, wantu weza kufungula. Naam.